Sauti ya Nasaha ndilo jina la kipindi kupitia Alshifa Online TV, na leo tunataka kuzungumzia kipaji. Nina imani kwamba watu wengi wanaamini kwamba wana vipaji pale nje. Kuna wale ambao wanaamini kwamba wana vipaji vya kuimba, kuna wale ambao wanaamini wana vipaji vya kuchora, vipaji vya kila aina. Lakini ukweli ni kwamba wengi hawajawahi kujifundisha kuvitumia vipaji vyao kuwapeleka katika malengo yao ya maisha. Nataka kuambia kitu kimoja, kipaji ni kitu chingine special sana, na kukitambua huwa kuna vitu vyake lazima uvifanye, ndipo utagundua, je, nina kipaji cha kuimba, cha uchoraji ama cha kuwa MC mahali. Haya yote mimi naomba kukufahamisha vitu viwili tu. Cha kwanza ni kujifanyia self evaluation, wewe mwenyewe uweze kujitathmini na kuona ni kipi ambacho unaweza kukifanya kwa urahisi kila siku unapoamka. Nina imani kwamba kuna vitu vingine hauumizi sana kichwa katika maisha yako. Endapo uko na kitu kama hicho ambacho kukifanya ni rahisi zaidi, basi gundua kwamba hicho ndicho kipaji chako, na utakapokifanyia kazi, mimi nina imani kwamba kitakuweka mahali salama na siku zote utaishi kuthamini kipaji chako. Na kitu chingine cha mwisho cha siku ya leo ni kuambie tu, kipaji vile vile ukitaka kugundua, basi jaribu kuuliza marafiki na ndugu, hususan wale ambao wako karibu na wewe, nina imani kwamba watakwambia kile kitu ambacho wanakiona kwako. Lakini ukumbuke kwamba wakati wa kuuliza kuna marafiki aina mbalimbali. Tutazungumzia marafiki wawili. Na imani kwamba kuna mmoja anaweza kiona kipaji chako, lakini akakataa kukwambia kwa sababu anajua hiyo ndiyo njia ya mafanikio yako na hataki ufanikiwe katika maisha yako. Kwa hiyo jaribu kuuliza watu wengi kadri unavyoweza. Utakapowauliza, na imani kwamba utapata jibu ya kugundua kipaji chako. Kigundue kipaji chako, kwa sababu huenda ndio ikawa ni njia halali ya wewe kufanikiwa katika maisha yako. Wote waliofanikiwa katika maisha walivitumia vipaji vyao kwa nafasi nzuri. Tunapozungumzia historia ya watu ambao wamefanikiwa katika dunia hii, na imani asilimia kubwa wamepata mafanikio kupitia vipaji vyao. Diamond Platnumz saizi anasifika dunia nzima kwa sababu ya kipaji chake. Je, wewe kipaji chako ni kipi? Kigundue kipaji chako, uzidi kujijengea nafasi za ajira. Mimi ni Ramadhan Abdalla. Kumbuka kwamba hii ni Alshifa Online TV, kipindi cha Sauti ya Nasaha. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Unapocomment tunapata nafasi ya kugundua ni wapi tulipopakosea na ni wapi tulipokwenda sawa sawia. Nikikufahamisha tu kwamba Alshifa Online TV siku zote inakuwezesha. Ciao, see you the next morning.